Why Caro? Caro is my wife. Ndio maana nikaiita CJXUK. CJ akiwa Caro, my baby. Kama hangenipea, hangenitafutia yako ka loan, labda singeweza kuset up business. In fact, I remember there was one time bike zangu zote zilikam zikabebwa. Nilikuwa na bike kama 30 kwa street. Zikabebwa na lori ya kanjo. Sasa wakaenda wakazifungia huko kwa fire. Lakini huo mdosi wa kanjo nilikuwa na namba yake. Na client akakam. Depending with the market and all that, one can make a profit. I can't say it's a bad business because I've grown with this business. Hello guys, my name is Jackson ama CJ. Hapa Nakuru sana sana watu wananiita CJ. I think it's because of the business that I do ambayo inaitwa CJ EXUK Cycomart Limited. Yeah, I think I started back then, huko nyuma kabisa when I was still young. In fact, nilianza na bike yenye budangu alikuwa amenibuyia. I had a bicycle, tulikuwa tunakaitaga Dazuka. So this bike is the bike that I started with. Jamaa fulani akasema nataka hiyo bike yangu. So mi nikamuuliza unaweza toa ngapi? And then this guy was offering more than we bought the bike. Nikabonga na buda nikamwambia, "Hey, mazee hapa hakuna mtu ananipea 6K." Hiyo bike tulikuwa tumeinunua 3K. Na sasa akaniambia is okay, kama utanunua na upate nyingine, that's all right. And that was it. I sold the bike and later I bought another bike na nikabaki na change. Yes. Yeah, that's a good question. Basically as you see, nimesema si kuanza kuuza baiskeli. Nilianza na ile bike yangu ambayo nilikuwa nayo na nikauza. Hiyo haikunifanya nikuwe mwenye biashara wa kuuza baiskeli. Actually, siku notice mimi ni mtu wa kuuza bikes. Nikaendelea na life yangu. I went to school, nikaendelea kufanya vitu zangu. But there is something nilikuwa nimetengeneza kwa within my locality. Watu walikuwa wanajuaga ukitaka bike unahitaji kuja kwa Jackson. So msee hata akitaka bike walikuwa wananibebaga wanakam na mimi hapa kwa super, ninaonyesha bike, mtu anabaiwa bike. So kutoka back then nilikuwa the signature of bicycle. So hakuna time mimi life yangu nishaikaa bila bike. Siku zote nilikuwa na bike because kidogo tu msee akitamani bike yangu mimi nitamuuzia. Hiyo haikuwa my main thing. Mimi nimesomea mambo ya media, film production na nikapata job na mainstream media. Nimework na, nime freelance na KTN, nimework na Sayari TV, nimework na Ithaga FM, Truth TV, and I was also a director there. Nimework na different media stations. So career yangu ama profession yangu haikuwa kwa baiskeli, lakini interest ya bike ama passion ya baiskeli ilianza from the time that I was very young. In fact, ndio budangu anibuyia bike nilikuwa nimemsumbua sana because I needed a bike. Yeah. Yes, good. CJ is actually basically Caro and Jackson. Why Caro? Caro is my wife. Na wakati nilikuwa naanzisha business, kuna time sasa nili realize nimetake much interest na kuuza bikes, but then I did not have the capital to start the business. So I requested her to get some loan because she was working, na hakukataa, akaenda akachukua ka loan, akakam akanisaidia, ndio sasa nikaleta ka stock. So nikaona I need to give back to her because I mean, kama hangenipea, hangenitafutia yako ka loan, labda singeweza kuset up business. So ndio maana nikaiita CJXUK. CJ akiwa Caro, my baby. Good. In fact, iliintroduce na brother yangu. Brother yangu alikuwa anapenda bike sana. Na alikuwa anaombaga bike za wasee na ride bikes. Na akafika mahali amekuwa rider mpoa sana. In fact, wale wasee wenye wana ridigi bike professionals, akina Keja, nani, those professional riders walikuwa mabeshte wake. So hapo ndio mimi nikaanza kudevelop ile love ya bikes.
Kwa sababu nimeziona na bro yangu na nini. I think it's in the family. We love bicycles. So hapo ndio mimi nikapush mzee nikamwambia, "Hey, hata mimi nibuyie bike." Though hata brother yangu hakuwaga na bike yake. Bike ilikuwa yangu yenye nilibaiwa. Lakini brother yangu alikuwa rider mkali sana kwa sababu amejuana na wasee wenye wana ride bike na wangempea bike. Mpaka alikuwa anaenda hizo mavitu za racing. So that's how it developed. Yeah, actually, one thing that I like and I say I always appreciate my dad. My dad is a very open-minded person. Yeye anajua bike ni yako by the end of the day. So aliniuliza, umeona hivyo ndio vizuri eh, na unafikiria utapata nyingine ama unataka kuuza ufanyie nini? Mimi nikamwambia nitabuy ingine tu. Alikuwa poa sana. He really supported me. Mzazi wangu ingawa hakuwa wale wazazi ambao walikuwa wamejiweza sana, alijaribu kwa njia zote kuensure ameni encourage na ameni support kwa zile njia vitu zenye ningetaka. So I owe it also to my dad and also my mom because they have actually supported me so much. Yeah. Actually, mimi nilikaa kwa media I think about 3 years. 3 years, alafu sasa ndio nika resign. But wakati niliresign, before ni resign nilikuwa nishaanza kufanya biashara ingine ambayo nilikuwa nafanya na oyster fresh mushroom. I used to have a farm ninakuza mushroom. Bado nilikuwa kwa journalism. Kwa sababu nilikuwa naona ile do yenye ninapata hainitoshi. Na hapo ndio nikaona wakati nilipata hela kidogo, nika stock kidogo, nikawa badala ya kuwa na bike mbili, nikaanza kuwa na bike nne, bike tatu, unaona? Ati msee akitaka, at least hata wasee watatu wakataka bike, bado naweza wa support. Ndio nikafika mahali nika realize, by the way, I need more bicycles. I need like 10. Na nikabuy 10. But sasa ilifika mahali I needed even more. Kwa sababu what I used to do, sikuwa na import hizi bikes. Relatives wangu wenye wako majuu nilikuwa nawaambia, "Hey, msee, unakam Kenya, si uniweke ka bike, si uniweke bike mbili. Ukipata msee mwenye analeta kitu yote Kenya, niweke bikes mbili, sasa ndio mimi naziuza." So ilikuwaga hivyo. Lakini ikafika mahali kuna msee alikuwa analeta zile mabalers, hizi mabalers za kusiaga nyasi na nini. So alikuwa na ka space ambapo ningeweza kuweka hata bike kama 30 hivyo. And that's when I approached my wife, nikamwambia, "Mazee, this time ningetaka kustock, si wewe uni support nilete bike mob kiasi." Actually, unajua mimi society yangu ilinijua na bikes all through. Because mimi nilikuwa na bike nikiwa young. Now they knew that I love bicycles. So it was not a surprise to them. They knew bicycle is a new thing for this guy. So hata kunipata ninauza bike, like in fact I met with this guy mwenye niliuziaga bike 15 years back. After 15 years. Huyu jamaa ananiuliza, "Bado unauzaga bike?" And I'm like, "Unajua hii bike nilikuuzia, sikuwa business." Yeye ni kama aliimagine mi bado nilikuwa business. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Talam. So amenikuta tao nikiuza bike, he is like, "Hey, bado unauzaga bike?" And I'm like, "Ah, hiyo time hata sikuwa nauzaga bike, lakini nilikuuzia hiyo time. Hiyo bike ilikuwaga yangu." Basically, I can't say what I make in a day, but I'm able to calculate in this way. I'm able to do a container of about 800 bicycles quarterly. So probably I can do in 3 month time, I'll be able to bring a container. Yeah, and depending with the market and all that, one can make a profit. I can't say it's a bad business because I've grown with this business. Nilianza kidogo na sasa I've been able to expand my business. Now we have three godowns here in Nakuru, and we also have one in Nairobi, and now we have a yard in UK where we collect our bicycles. So we can't complain. This business has supported me. I've been able to buy my home. I've been able to invest in different properties. But basically what I tell people is not about the business, it's how keen you are in even in saving and inategemea na bidii sana. Okay. Man, challenges. Challenges are many.
Ile kali sana.
One, challenges ilikuwa when I was beginning. You can imagine, I'm beginning, I don't have capital. I didn't have a place to sell bicycles from. So unajua nilikuwa natoaga bike zangu pale Kwa street makanjo wananihanda, wanazibeba hizo bike wanazipeleka kule kwa fire. In fact, I remember there was one time bike zangu zote zilikam zikabebwa. Nilikuwa na bike kama 30 kwa street, zikabebwa na roli ya kanjo. Sasa wakaenda wakazifungia huko kwa fire, lakini huo mdosi wa kanjo nilikuwa na namba yake na client akakam sasa na wameshika bike. Sasa nikampigia nikamwambia, basi mmeshika bike zangu, sigoje basi mnipe bike moja, niko na client niteremshe huko kwa fire nimuuzie. And he accepted. Actually nienda kafunguliwa nikauzia client na bike zangu saa hizo zimeshikwa. So kanjo nini, I mean, it has not been easy. It has been a big journey, especially on the capital. And I would say that capital sana sana ndio ilinisumbua, na pia kupata mahali ya kuuzia na vitu kama hizo. Lakini currently we have a bigger challenge because, as you know, inflation. Kitambo mi nilikuwa nabadilisha ile pound, nilikuwa nabadilisha na kitu 120, 130. Right now we are talking about 150 something, 53, 54, ambayo unaona bado inaenda kwa zile cost zetu. Na for your information, everything that we do we pay, huwa tunalipana kutumia ile pound. So kama ni store zangu mimi nitalipa na pound. Kama ni wale watu wenye wananiekea mizigo na ni wazungu wale nimewapea kazi, watapakia hizo mizigo na pound. I'll have to pay them with pound. Kama ni truck, van yenye itaenda kuchukua bikes, because I don't get these bicycles at one place. Probably niko na mzungu mwenye ananipeaga bike kama 20, mwingine ananipea 100, mwingine ananipea hivyo. So every time I have to send truck ndio ichukue hizo baiskeli. Then when it come, baiskeli zikifika huko bado nitasafirisha kutoka kwenye ninachukua, kutoka kule Scotland mpaka nizipeleke kwenye ninapakilia hiyo mzigo, ndio sasa iingie kwa meli. So basically cost is very high. Saa hizi unakuta taxes zimeongezeka sana. Kama this time mimi nimeenda nikakuta zile vitu zenye nilikuwa na expect bado tayari tax imechange. Transport, like especially now that we don't have, there is a challenge of fuel. Kutoa container yangu kutoka Mombasa mpaka hapa Nakuru, I used to pay like 80,000. Right now I'm paying 160,000. So vitu zimeshift. Yani kila mahali maisha imepanda juu. Na sasa hiyo inakuta baiskeli zetu pia, kwa sababu cost ni lazima irudi kwa zile baiskeli. So unakuta baiskeli kidogo zinaenda zikipanda. Ile baiskeli yenye mimi nilikuwa nauza 7,000, now today you'll find out hiyo bike labda mimi naiuza kitu kama 12,000 or 11,000 hapo, ili iweze ku bridge the gap ya zile expenses zenye tuko nazo. Yeah, we normally say that in CJ Bicycle we tell people, cycle a mile a day from the doctor, away from the doctor. Cycle a mile away from the doctor every day. Why do we tell people like that? As you know, right now watu wanateseka sana na magonjwa. Unakuta watu wako na diabetes, watu wako na magonjwa mingi sana ambazo ziko, watu wamelemewa sana. Na baadhi ya magonjwa ambazo unaona nyingi sana ni cardio. Unakuta mtu hana ile nguvu ya kupumua, mishipa zimefunga, even things like arthritis. Hizo ni magonjwa ambazo zinaletwa kwa sababu blood haiwezi kaflow vizuri. Na tuna encourage watu, kama una uwezo wa kuendesha baiskeli, I can assure you it will fight a lot of diseases. Inakuondolea I think 80% of diseases. Ukiweza kufanya exercise, ukiweza kucycle baiskeli, itakuondolea magonjwa. Na ni watu wengi sana wamekuja hapa kwangu, na wamekuja ni kwa sababu they have been asked by the doctor, "You need now a bicycle." Some of them nikiwauliza, "Nini nakusumbua?" Anakuambia, "Hey, I'm a diabetic." Mwingine anakuambia, "Hey, mimi kidogo niko na high blood pressure." Mwingine kidogo anakuambia, "I have a challenge with mental health, depression and those kind of things." Hizi ni vitu ambazo baiskeli inapigana nazo. Because when you have your bicycle, you are able to relax your body. Na pia unajenga misuli na unatengeneza cardio. So, kwa hivyo baiskeli ni muhimu sana. Pia saizi, as you all know, gharama ya fuel iko juu sana. So I can assure you, especially wale vijana ambao labda wanaenda shule, kwa sababu wengi sana ndio wanakuja kununuliwa baiskeli hapa. Mzazi ameangalia fare, mtoto wangu every day ninampea kitu kama 100 shillings for fare or 140 or 150. Anaona nikanunua baiskeli, by the time mtu amefika form 4 nitakuwa nimesave a lot of money. Pia utakuta pia kuna watu ambao wanafanya kazi. Huyo mtu labda anapata mshahara wa 500 shillings. Kama unavyojua gharama ya maisha saizi imepanda juu sana. Unajiuliza hii pesa utalipa transport ama utanunua vyakula. Kwa hivyo baiskeli inasaidia sana, imekuja ku bridge the gap pale ambapo mtu hawezi kukimu maisha, baiskeli pia ina subsidize pale. Na mimi nadhani baiskeli ni kitu muhimu sana, especially hata wakati huu. And I was telling people I'm a champion of environment na I'm an ambassador of environment, and nimekuwa nikiambia watu, kueducate watu about global warming and all those kind of things. As you know, tunahitaji sana kuanza kureduce mambo ambazo tunafanya kwa environment yetu, na nimekuwa nikiencourage watu ya kwamba when you use a bicycle, it has very minimal emission to the environment, and again now that makes our country safer. Na watu wengi kabisa wakakubali kuendesha baiskeli na kutumia baiskeli, inamaanisha kwa kiwango kikubwa sana we shall reduce the dangers that are there to our environment. So kama baiskeli kubwa zinaendaga na sizes. Kama baiskeli size 26 ambayo ni ya mtu mkubwa kama mimi naweza kuendesha, saizi ile baiskeli ambayo tuko nayo ya kiwango ya chini sana ni 10,000. Inatoka 10,000 zinaenda all the way, depending with the type of the bicycle, all the way currently we have about 150,000 ambayo ni road bike, carbon fiber. So kuanzia 10,000 mpaka 150,000 you can easily get a good bike from CJ. Sisi we are located at Uchumi Business Center, Go Downs, lakini display yetu iko mahali kunaitwa River Petrol Station ambayo ni behind Naivas Supermarket, Kenyatta Lane, hapo tu katikati ya town, hapo ndio display yetu iko. Mtu akinunua baiskeli na labda ako Eldoret ama huwa tunatuma, tumetuma baiskeli Kilifi, tumetuma Maralal, tumetuma baiskeli Nyahururu, Thika, all over the country. Actually, our customer, they don't just come from Nakuru. Many customer comes from Bomet, many customer come from Eldoret and other parts of our country. And we say that CJ Bike is good for Africa terrain because we are offering a very good bicycle ambayo itaweza kustahimili zile hardship za infrastructure yetu. Yeah, mimi nimekuwa sana nikiongea na vijana na nimekuwa sana nikiwaonyesha, nikiwauliza they need to engage in something. It's good to have something that you're doing. And if you decide you want to do a business, it's very important that you have a business plan. Again, you also need to identify what are you good in. Ni product gani hiyo ambayo unataka kuuzia watu. Ukishajua ile product ambayo unataka kuuzia watu, kutoka hapo unaitafutia, unaibrand na unaitafutia mahali ambapo utaiuzia. Na nimekuwa nikiombea ambia customer ya kwamba think about the location is very important when you want to start a business, and also you need to have a plan. The Bible says that write down your vision and make it plain. And that part of make it plain, it means that speak it out. Let people know, si kutaka unataka lakini umeanza. For example, kama wewe ni mpiga picha, you are a photographer or you are a content creator person, we don't need to hear you all, we need to see what you are doing. So if you're outside there and you're a young man, it's not enough to sit down there and say, "I want." Start something. Start from where you think you can start. Start from anywhere. And you see, God will always lift you up. Yes.
Yes, tuko na page yetu ambayo inaitwa CJXUK Bicycles Nakuru. Iko kwa Facebook, unaweza tutafuta hapo, utaona wakati tunamwaga mizigo huwa tuna update pale, na tumekuwa tukiinteract na customers wetu sana sana hapo kwa hiyo page. Na pia you can call my number ambayo ni 0725 944 031, 0725 944 031, or you can also call 082 944 031. Hizo zote ni namba zetu ambazo unaweza kutupata nazo, na pia unaweza tuangalia kwenye Twitter ama kwenye Instagram @CJEXUKBicycles. So huko kote tunapatikana, ama pia unaweza tembelea sasa kwenye duka zetu hapa Nakuru. No, CJ, why CJ? Because it must be CJ. CJ, we are the best. I mean, we are the best going to the rest. There is no any other person who can have good bicycle like CJ. We have been tested. We have been there in the field for more than a decade. Our bicycles are good. We ensure that our bicycles are in good working condition. And two, we are very reliable. Our business is very true. We give value for money. So if you buy a bicycle from us, we ensure that it's not just buying, but the bicycle will serve you. It will not just serve you for a simple duration. It's a bicycle that can serve generations. Yeah. Ah, very nice. I mean, everybody should like Nakuru. Nakuru is, I mean, is a beautiful city. But I am in Nakuru because I'm raised from Nakuru. So I found myself doing business within Nakuru. But I also want to say that the people of Nakuru have really supported our business. So we never think of any other place because it is here in Nakuru that we are able to interact with our customers. It's here in Nakuru that we have been able to make, you know, to grow our business. And Nakuru people are very supportive and also kind and loving. They are also classy. I mean, in Nakuru people, they and even the terrain of Nakuru encourages cycling most because Nakuru iko na mahali kuzuri kwa kuraidia baiskeli. So our business is here because, I mean, we can't afford to be away from Nakuru. It is also our home. Actually, let me tell you, it's only in Kenya that cycling is not very common. If you go to other countries, that's why I'm able to bring very many bicycles from other countries, because they have embraced cycling. And cycling is for everybody. Thank you. That's a very good question. I said you need to have a business plan, and we definitely have a plan. And that's why we are actually working on our website, because we want to upload our plan there so that people can know where we are going. But maybe I would want to tell people that CJXUK, we are launching a brand that is called CJ for African Terrain. Basically, what we want, we are partnering with other manufacturers so that they can manufacture bicycles of our taste. We are looking forward to see bicycles that are made specifically for Africa people and Africa terrain. So 5 years down the line, we are looking forward to manufacturing, and that's the way to go. I mean, as you know, also in our country, we are being encouraged to embrace manufacturing. So that's where we are going. That's where CJ is going. Ah, good. That's very good. We sell retail, but we also do wholesale. But wholesale, we do it in Nairobi. We offload our containers in Nairobi, and we post to the people to know. We have different groups of wholesalers, retail, who come to buy from us. So when we have the container, we post to them and they come and buy. My final words that I would want to tell our customers and our people of the beautiful land of Kenya is that I mean, it's high time now we continue or we embrace cycling.
It has many benefits to our health, and also it's a way of relaxing. I tell people, if you want to enjoy nature, you need to have a bicycle. When you ride a bicycle, you'll appreciate nature. You'll see many things that you have never seen. The other thing that I would want to tell people is that, I mean, if you are a parent, it's always very important that you ensure that your kid are also enjoying with other kids. And bicycle is an ideal toy, is an ideal thing that you can buy your kids. It's not just like a toy. It's something that a kid will build muscles, will be able to understand many things as they ride bicycle. So a bicycle is a very good thing. The other thing that I would want to say is that we really appreciate our customers. You have really supported our business, and we are always very grateful. We thank you, and we pray that God will also bless you and increase you. Thank you. Thank you for having me. I mean, it's a great thing seeing you guys coming to interview us, content creators. We have much respect, we know where you're going, and we have seen how much you are pushing. It is high time now also to embrace social platform, because that's where the market is. The market is seriously shifting from mainstream to the social platform. So I really appreciate you guys, and may God bless you. Asante, asante sana.